Karibu tena mpenzi mtazamaji wa kituo chetu cha One Media, ikiwa leo ni siku pekee ambao wanafunzi wa Weru wamekusanyika hapa chuoni ili wakaweze kufanya mazoezi na mashindano ambayo yatawawezesha wao kuenda kufanya competition na shule zingine kule Taita na mahali kwingine zaidi. Hivyo basi One Media tumekita kambi mahali hapa, tumewasili mapema ili tukaweze kuonyesha kila tukio ambalo linaenda kufanyika siku ya leo. Tuambie unaitwa nani na unafanya nini hapa?
Naitwa Monica Wamboi. Mimi ni mwanafunzi hapa Weru. Nafanya food and beverage.
Na umeonaje hii siku ya leo, umejiandaa vipi katika kushiriki hayo mashindano ambayo siku ya leo yanaenda kufanyika?
Ningependa kusema mimi ni shabiki na rafiki zangu pale wanafanya mbio za kasi. Na mashindano ya leo ninaona kulingana na my point of view itakuwa very stiff.
Itakuwa very stiff. Asante sana kwa muda wako na kuwa na wakati mwema.
Hapana.
Haya. Kwa moja tutaenda pale kiwanjani na utajionea mengi.
Hizi za nusu uwanja zimeanza. Pale mbele unamuona kijana mkubwa anaitwa Sadiki. Wameanza wale wa kutime hawa vijana. Tuonyesha kwamba sisi tuna mbio. Asante sana vijana, asante sana vijana wangu, asante sana vijana. Baba anasema twendeni vijana, mchaguliwe. Mimi jina langu wameanza, na pia hawa pia wanasema tupo tayari, wanakuja kwa uzuri sana hapo. Anakuja kijana wangu, anakuja kiongozi huyu katika kiwanja, goalkeeper huyu ambao ukimweka kiwanjani hakuna goli linaloingia baada ya kupata ajali, lakini ameibuka kuwa nambari moja.
Wale 100 meter girls, 100 meter girls, on your marks, 100 meter girls. Safi sana, safi sana, kivumbi kimetifuliwa hicho, kivumbi hicho kimeweza kutifuliwa. Tunaona kina dada wanajizatiti.
Na discus tayari zimeanza pamoja na javelin pale katikati ya kiwanja kwa bei iliyo rahisi sana, bei nafuu.
Madam Lucky.
Mambo, mko aje? Wenye tumekimbia mnasikia sikia misuli inasema aje? Inaitaita, inahitaji refreshment. Mwalimu amesema kuna refreshment. Alafu after sasa tumetengeneza the final team yenye itaenda kuturepresent at the regional level. Tutakuwa tunaitana some training kufanya hiyo exercise juu kuna mahali nimeona kuna tushida kidogo kidogo yenye inaweza tufanya tukienda pale mbele timu yetu ikuwe disqualified. Tuko pamoja? Anyway, thank you for coming. Thank you for participating.
Activity nzuri imeweza kutufurahisha. Wale ambao wameparticipate, they have really enjoyed their day. Spectators pia sisi nao pia tumeenjoy. Hakuna mtu mwenye amewachwa nyuma. Kwa hivyo kwa niaba ya principal ambao kwa leo yuko na shughuli kidogo kule Mombasa ya wale ambao wameenda for drama activities. So kwa niaba yake nitasema kwamba pongezi kwa vijana, pongezi kwa Weru TVC, pongezi kwa walimu, pongezi pia kwa wale staff wengine ambao tumeweza kushirikiana kuweza kufanikisha siku hii ya leo, na tunaona kwamba imekuwa siku ya kufana.
Good evening, everyone. My name is Mr. Joseph Karanja from Weru Technical and Vocational College. Today we had a good activity that was held here, the athletics activity, so that we can be able to prepare our students to go for what is called Taita Taveta Polytechnic for athletics. So today we can see we are able to cooperate with them good, and we have been able to finalize our match today, and we see it as it was good and ilikuwa mzuri. So saizi they are enjoying themselves with the few drinks that we have given them today. You can see it was a big number that was able to appear today. So thank for everyone who have been able to participate with us today. So we say
Mr. Obedi Juma. I'm a trainer in electrical and electronic engineering, and I'm in charge of sports. So today in our Weru TVC ground, we had a sports day where we had athletic, and we were here purposely to select a team, a Weru athletic team, which is going to represent our institution in the forthcoming athletic at regional level. That few remarks, I want to say thanks to all who participated in our activity today.
Unaitwa nani na umeonaje mchezo wa leo ambao umekuwa hapa?
Mimi naitwa Sami Jackson. Mchezo wa leo nimeona vizuri, mashindano yamekuwa tu vizuri. Ule moyo ambao wameutoa wale wachezaji wenye ambao walikuwa wanashindana, basi wakiongeza tu bidii hivyo ama wakifanya mazoezi zaidi itakuwa vizuri zaidi na watapata ushindi mbeleni.
Na mpenzi mtazamaji, mwisho mwisho ndo tunalikunja jamvi la habari ya siku ya leo. Kuna mengi ambayo tumeyashuhudia pale kiwanjani. Hivyo basi tumekuwa na yule ambaye anajiita MC na kazi yake njema. Basi una yapi ya kutujuza, Mister?
Asante sana kwa fursa hii ambayo umenipa kakangu Francis. Kwanza nijitambulishe, naitwa Samuel mimi. Nimekuwa MC wa siku ya leo. Na kwanza hafla imekuwa vizuri. Wanafunzi wamekuja, vijana wameonyesha tajriba yao katika masuala mazima haya ya ukimbiaji. Na natumai ya kwamba watakapoenda katika ngazi ile nyingine watawakilisha shule ya Weru TVC kwa uzuri sana. Tunawaombea kila la heri.
Kabisa kabisa. Asante sana kwa muda wako, nimeona umefanya kazi njema. Na ni Franco Mtatuzi na hii ni One Media.